Prophetic City of Wonders.
Fire.
Kainenyun ko Pastor Agnes Kirui ak kikotoreton Jehova. Kinatiech kabisa kanisani ko kiwalak sobenyun ak kokonon Jehova kabisa ng'omnotet ak akuye tuguk chechang. Abunu olimbo Bomet. Ak kikoyai Jehova tuguk en konyun che kiaker kabisa ale kiuen. Kinoker konyun kabisa ko kitemenon ot kinoyoe, lakini kiit kotyach Jehova kingokakemaotenwon en ireu.
Amen.
Kiwalak konyun, kowalak boyondenyun nekitam koyoiwech boriet. Nguni kaniset ko koromwochi Jehova kongoi. Kinanyon ireu kelenchon mi toek chebwone. Kobwa iman toechotet ak kinyokwolwech mbaret ak kosekyo kwolwech tuguk. Nguni ketindoi vyombo.
Amen.
Wow, celebrate Jesus.
Amen.
Kaniset en oret nebo kwong'et. Atindoi kongoi neo. Koberur Jehova kiboitiondenyin.
Amen.
Wow, makofi kwa Yesu.
Amen.
Huyu mama kuna ushuhuda na amesema kwamba si ushuhuda moja, bali kuna several testimonies. Wakati alifika mahali hapa ama wakati hakuja mahali hapa, alikuwa anapitia magumu, kulikuwa na shida nyumbani na hata kwa kanisa lake. Lakini wakati alikanyaka Prophetic City of Wonders ya kwanza, unasikia kwamba mzee wake alikuwa mkorofi. Lakini wakati alifika mahali hapa, huyo mama akaombewa na nabii na mzee akafunguliwa mpaka mzee ameokoka. Makofi kwa Yesu.
Amen.
Tena wakati alifika mahali hapa, na pia alikuwa amepatia unabii, akamwambia kwamba ninaona kuna watu watakuja kwa kanisa na watakuja kwa support. Na kwa kweli sasa hivi anashuhudia kwamba kuna wageni walifika kwa kanisa lake, wakatoa support, wakajenga kanisa. Kanisa sasa inaendelea, na sio hiyo tu, hao wageni walileta zawadi. Makofi kwake Yesu.
Amen.
Makofi kwa Yesu.
Amen.
Ukiona huyu pastor alikuja mahali hapa na umesikia kwamba kila kitu ilikuwa ngumu kabisa kwa huduma yake na kwa jamii yake, lakini wakati alifika Prophetic City of Wonders, Mungu hakika akatenda miujiza mpaka kwa kanisa lake.
Amen.
Makofi kwa Yesu.
Amen.
Mama, umesema kwamba wakati huko amefika mahali hapa kila kitu ilikuwa ngumu hata kwa kanisa.
Ilikuwa ngumu, hata sikuwa na watu, nilikuwa tu na watu wachache.
Ulikuwa na watu wachache kabla huko amekanyaka mahali hapa, na baada ya kuombewa na nabii.
Baada niombewe hapa, nikaenda nikafika kanisa, watu wakaanza kuingia one by one, one by one.
Kwa hivyo sahi,
Amen.
Saa hii watu ni wengi.
imagine unasikia kwamba washirika walikuwa wachache, lakini sahi huyu pastor anasema kwamba ako na washirika wengi baada ya kuconnect na Prophetic City of Wonders.
Amen. Amen.
Put your hands and celebrate Jesus.
Amen.
Imagine baada tu ya kuombea na baba wetu, baba our prophet, our spiritual father, Prophet KK Paul Korir, baada ya kuombea yeye, sahi ako na kanisa kubwa.
Thank you, Jesus.
Wapi makofi kwa Yesu?
Amen. Thank you.
Na umesema kwamba mzee alikuwa ngumu kabisa, hata kupeana ilikuwa ngumu. Lakini baada ya kuombewa na prophet mahali hapa
Nikafika nyumbani tukakaa kidogo, nikaona mzee amenyenyekea.
kabisa, of which hakuwa ananyenyekea.
Alikuwa na kelele sana kwa nyumba. Kelele ilienda kabisa, mzee akanyamaza.
Eh.
Hata siku ya leo alikuwa ananiambia enda salama.
Wow.
Amen.
Put your hands and celebrate Jesus.
Amen.
Imagine unasikia kwamba mzee wake alikuwa mkorofi. Lakini baada ya maombi, baada ya umama kukanyaka Prophetic City of Wonders, sasa hivi mzee amekuwa nyororo. Imagine sasa amenyenyekea na anapenda Mungu.
Yes.
Wapi makofi kwa Yesu?
Amen.
If you are not jealous, put your hands together and celebrate what the Lord has done.
Amen.
Wow.
Atinye kongoi neo en Jehova amun tuguk chekokoyai. Atindoi kongoi neo ak aleni Jehova kabisa kotakoberurok biikab Prophetic City of Wonders en saet nekirosoiwech.
Wow, wapi makofi kwake Yesu?
Amen.
Anasema ni asante na Mungu awabariki na abariki prophet kwa ile maombi ametuombea.
Amen.
Wapi makofi kwa Yesu? Mama, kabla hujamaliza, utaambia nini wahubiri wenye wanapitia shida mbalimbali wa ministry?
Amen.
Utawaambia nini? Kwa sababu ulikuja mahali hapo unasema kwamba kanisa lako ilikuwa na watu wachache, lakini wakati ulifika mahali hapa prophet akafungua mpaka kanisa lako, sasa hivi uko na washirika wengi. Utaambia nini wale wenye wanakuwatch, mapastors wenye wanapitia shida mbalimbali katika ministry zao, utaambia nini?
Mimi nitaambia hawa wanyenyekee na mpende Mungu, na hata hao wakuje hata hapa waombewe.
Kwa sababu nilipoingia hapa sikuwa na maneno mingi, hata kuhubiri ilikuwa shida kwa sababu nilipewa tu ghafla, nikaambiwa umekuwa pastor. Sasa nikaenda nikaanzisha kanisa, lakini baada ya hiyo nilipoambiwa na Pastor Faith twende, nikafika hapa, maisha yangu ikabadilika na Mungu akanipatia maono
Wow, wapi makofi kwa Yesu?
Amen. Amen.
Who is this God? Put your hands and celebrate Jesus. Huyu mama anasema kwamba hata kwa huduma wake, hata kuhubiri kwake kulikuwa shida.
Amen.
Nasema kwamba hata angesimama kwa madhabahu hakuwa na maneno mengi hata ya kuambia watu. Hakuwa na maneno ya kuambia washirika. Lakini wakati aliconnect na our spiritual father Prophet KK Paul Korir, sasa hivi anaweza simama, anaweza hubiria watu na sasa yuko na maono Mungu anatumia katika njia ya ajabu. Wapi makofi kwake Yesu?
Amen.
Wow. Kwa hivyo unasema sasa hivi unahudumia watu vizuri.
sana.
Wow, wapi makofi kwa Yesu?
Amen.
The grace of this altar, it can be, you can connect with this grace. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to God. You can connect with this grace of Prophetic City of Wonders. This church is not a barrier. Kama mama alikuja all the way from Bomet County, na connect with the grace of our spiritual father. And right now she's doing well, she's faring on well into ministry. You too, you can come and connect if you are a pastor, and maybe you are passing several challenges, come and connect with the grace of this altar, and your life will not remain the same in Jesus' mighty name. Put your hands and celebrate Jesus.
Amen. Amen.
Finally, what are you telling the God of Prophetic City of Wonders, the God of our spiritual father, Prophet KK Paul Korir?
Mi nasema asante, Mungu awabariki sana.
Amen.
Na wahimiza sana muendelee, mtuombee.
Amen.
Tutafika hapa siku ingine na ushuhuda tena.
Amen.
Wow, thank you so much. Your miracle is permanent.
Amen.